Hey, baba la baba, karibu sana. Tuendelee katika ugeni huu ambao tuko nao, na niko pia na presenter mwenzangu bwana. Bwana, karibu sana bwana.
Hello.
Mambo, uko poa?
Mambo poa. Yeah, niko poa.
Karibu sana Kahama.
Thank you so much. Thank you so much.
Wanakahama walikuwa wanakusubiri kwa hamu sana. Zuchu, hii nafikiri ni mara yako ya kwanza kuingia Kahama.
Yeah. Yeah.
Unajisikiaje kwanza? How do you feel kwa Kahama?
Yaani kwanza jana nilivyotoka hapa ndo Kahama, watu wananiambia hapa ndo Kahama. Naona shangwe nyingi, watu wananiita jina. Kwa kiukweli ukaribishaji wenyewe ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tangu jana nimefika nimekuwa excited. Leo ifike ili nipate kukutana na walio wengi ambao hawakuniona jana.
Okay.
Kwa hiyo nafurahi sana kuwepo Kahama na nashukuru kwa mapokezi mazuri. Yeah.
That's nice. Umejipangaje na show kuwafurahisha wanakahama, kuwaburudisha wanakahama?
Mimi nilisema jana I am Zuchu ilitokea Dar na haikubahatika kwenda mikoani.
Okay.
Nimefurahi sana mara yangu ya kwanza nimekuja mkoani ni Kahama na pia naenda kufanyika stadium kwa sababu kama unakumbuka Mlimani City tulifanya kitu kikubwa sana, lakini kwa bahati mbaya ukumbi ulikuwa mdogo, haukutoshea watu wengi kutoka mikoani kuja kushuhudia. Kwa hiyo to me this is like the I am Zuchu experience but in Kahama this time na kwenye stadium. Kwa hiyo watu wategemee kuona nyimbo zangu zote zikiperformiwa pale juu with the dances and everything. Vingine ni surprise kama alivyosema my boy Rayvanny. So yeah.
Okay. Pia tumezoea kumuona Zuchu aki perform live. Vipi kwa wanakahama, tutawapa live music, tutawapa ladha ya muziki wa live?
Yeah. Let's wait and see. Usiwe na haraka.
Okay.
Usiwe na haraka.
That's the word. Oh yeah.
Yeah.
That's nice.
Waje tu pale. Yeah.
Kitu kingine ambacho kwa sababu sisi tuna kama wiki moja tuko hapa. Kitu kingine ambacho wanakahama wanauliza sana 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 kuhusiana na Zuchu. Hivi Zuchu huyu yupo kwenye mahusiano? Vitu kama hivyo.
I am so single jamani. Pengine leo naweza nikapata nini?
Uko single?
Yes, I am. Yaani pengine leo naweza nikabahatika huku Kahama. Na unajua ni uwanjani.
I'm Zuchu, I'm single.
Yeah.
I am Zuchu and I am single jamani. Kahama jamani. I am single. Okay? Yeah.
Kwa hiyo kuna fursa kwa wanakahama.
Kubwa sana.
Ha?
Kubwa sana. Tunapokea fomu, barua, mapendekezo, kila kitu.
Okay, kama unasikiliza sasa hivi live kupitia Kahama FM, Zuchu ameshasema kwamba nafasi ipo, yuko single, kwa hiyo
Nafasi ipo kwa sababu jana pia tumeenda kwa mheshimiwa akasema huku kuna madini, huku kuna kina Laiza wadogodogo huku. Kwa hiyo tusije tukapoteza nafasi hiyo, tuitumie vizuri.
Oh yeah.
sawa, nakubali. Kuna swali ambalo nilipata hapa, nimetumiwa ujumbe kwenye simu, moja kwa moja ninaenda kwa Zuchu. Zuchu, kwenye ngoma yako ya Kwaru Zuchu, watu wanasema kwamba umeimba kwa hisia sana sana na inaonyesha kama ni mtu ambaye umeumizwa sana.
Kweli.
Labda kile ambacho umekiimba kwenye Kwaru kina reflect maisha yako halisi. Umeshawahi kuumizwa, ndio maana ukapata idea ya kutoa ile ngoma?
Kiukweli kabisa, kipindi naandika Kwaru ilikuwa nimepeleka nyimbo zangu kwa Boss Diamond. Nilikuwa na nyimbo nyingi za love song. Yaani nilikuwa nyimbo za mapenzi tu ya kupendana.
Okay.
Akasema wewe huna hata nyimbo moja ya heartbreak. Yaani wewe kwa nini huna nyimbo hata moja ya heartbreak?
Okay.
Kwa sababu walio wengi kwenye mahusiano lazima kuna kukerana. Kwa hiyo wengi wana relate kwenye zile nyimbo za maumivu. Ni lazima kama msanii uwe na nyimbo ya kumgusa kila mtu.
Okay.
Kwamba kuna wengine hawana wapenzi sio kwa sababu hawapendi, kwa sababu wameshaumizwa. Kwa pengine ukiimba nyimbo ya love song haimgusi sana, lakini ukiimba nyimbo ile ya heartbreak itamgusa. Kwa hiyo sio kama I was going through anything, kiukweli nisidanganye, sikuwa napitia chochote.
Aha, okay.
Ila tu ni nyimbo ambayo nilikaa chini nikasema nataka kuandika nyimbo ambayo naongelea vitu ambavyo vinatokea kweli hata kwenye uhalisia. Kwa hiyo ndo maana nikaandika Kwaru.
Okay. Kwa katika maisha yako ya mahusiano hujawahi kuumizwa kabisa?
That's a topic for another day. Hiyo ni story ndefu.
Sawa.
Sema wanatamani sana angalau kumsikia Zuchu, angalau yani waone kweli yaliyomo yamo, au tunaletea mkanyaboya hapa.
Mama.
Nyimbo gani sasa watu wana
Aisee, yote ile ambayo wewe inakupa mzuko, ila wana ndio wimbo wa taifa sasa kabisa.
Really? Okay. Nzi kidonda ni ufia, wahenga walisema maradhi yaweza siwe na dawa kwa penzi akapona.
Ai.
Rabi amenipa nusura jeuri sina tena, wendo Ganzi menimaliza hasira, si umwe wakisema
Ai.
Jamani.
wana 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 wana, pale tulipokutana mikono tukapeana, macho yakatizamana.
Hey.
Kahama Stadium maybe baadaye.
Eh bana, umetisha sana. Eh bana, Meje. Meje, kuna wauni wenzangu kibao sana kitaa huko.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.